Karibu kwenye mwendelezo wa kozi yetu ya namna ambavyo unaweza kujiajiri na kutengeneza kazi yako mwenyewe na pia kujihakikishia kuwa na kipato cha uhakika. Na katika moduli hii nataka tuangalie vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni vitu ambavyo kozi hii itakusaidia kuweza kuvifanya. Hii ni muhimu sana kwa sababu ndio inatengeneza matarajio. Unapomaliza kozi hii kuna vitu ambavyo lazima vitatokea. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kujifunza vitu hivi lazima uvijue na udhamirie kwamba viwe sehemu ya maisha yako kuanzia mara baada ya kumaliza kozi hii. Sasa kuna vitu vifuatavyo ambavyo vitatokea ukimaliza kozi. Cha kwanza, utafanikiwa kujua hatua unazotakiwa kuzitumia ili kujiajiri. Kama nilivyosema, kujiajiri ni jambo la kisayansi ambalo limethibitishwa. Kwa hiyo utajua hatua gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kujiajiri. Hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ambayo inatakiwa, na ukizifuata kwa kweli utapata matokeo. Cha pili ni kujua namna ya kuanza kwa mafanikio bila kurudi nyuma. Kuna watu wengi ambao unakuta wanaanza lakini wanashindwa kuendelea, unakuta wamerudi nyuma. Sasa wewe unaweza ukaanza na ukaendelea kupanda na kupanda na kupanda na kupanda. Utakachojifunza hapa ni namna gani unaweza ukasustain, unaweza ukashikilia mafanikio yako bila kurudi nyuma kabisa. Sio wale watu ambao leo wamejiajiri kesho wanarudi nyuma, hapana. Utakuwa mtu ambaye ukishaanza unaendelea kukua na kupata matokeo zaidi. Na jambo la tatu ni kwamba utafahamu mambo ya muhimu ya kuyazingatia kabla hujafanya maamuzi ya kujiajiri. Kujiajiri, kuna watu wengi wanasema mimi nataka kujiajiri, nataka kuwa na kazi yangu mwenyewe, lakini kuna mambo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Ukiweza kuyazingatia mambo haya, basi kwa hakika maamuzi yako yatakuwa sahihi. Ukifanya maamuzi, watu wote ambao walifanya maamuzi bila kuyazingatia mambo haya ambayo tutajifunza kwenye kozi hii, wote walirudi nyuma. Aidha walishindwa kuendelea na hali ya kujiajiri au walijikuta wameingia kwenye madeni na kukata tamaa kabisa na wakashindwa kuendelea mbele. Lakini kingine utakachojifunza ni makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka ambayo yamewafelisha watu wengi sana. Kuna makosa mengi sana ambayo watu wengi wanayafanya wanapoanza kujiajiri, na wewe hutakiwi kuyafanya makosa. Nimewafanyia utafiti ya makosa kupitia maisha yangu mwenyewe, lakini pia kupitia maisha ya watu wengine nimeyagundua, na nimekuwa nikiwafundisha watu wengi kuyakwepa ili yasiwe sehemu ya maisha yao wanapoanza kujiajiri. Wote ambao walifanikiwa kuepuka makosa haya walifanikiwa kujiajiri kwa kiwango kikubwa na leo wana matokeo makubwa sana. Na cha mwisho, utajifunza jinsi ya kuchagua kitu sahihi cha kufanya. Utajuaje kama hiki ndio kitu sahihi ambacho mimi natakiwa kufanya? Mawazo ya kujiajiri ni mengi sana. Mwingine atakwambia kalime, mwingine atakwambia kuna duka la nguo, mwingine fungua hardware. Kuna mambo mengi watu watakwambia, na fursa unaweza ukawa nazo ni nyingi sana, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kuna kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya kwa mafanikio zaidi. Kuna kitu fulani utakijuaje sasa kwamba hiki ndio kitu sahihi au hili ndio wazo sahihi? Ni kitu kimoja hapo ambacho kozi hii itakusaidia. Ninaamini baada ya hapo utakuwa umefanikiwa kuchukua hatua ambazo ni sahihi zaidi katika kujifunza. Kwa hiyo karibu sana ili tuendelee katika hatua inayofuata ambapo tutaangalia pia umuhimu wa kozi hii ni nini. Na katika umuhimu wa kozi hii ni kwamba kozi hii ina umuhimu wa mambo kadhaa. Cha kwanza ni kwamba inakusaidia kufanya maamuzi yasiyo na majuto kuhusiana na kujiajiri. Kuna watu wengi ambao walijutia, walifanya maamuzi na wakajutia. Mimi sitaki wewe mmoja wapo. Nataka uwe mtu ambaye ukishafanya maamuzi ya kujiajiri utajivunia kama ambavyo mimi najivunia, najisifia kabisa kwamba nilijiajiri na nashukuru pia kwamba nilijiajiri. Na wakati mwingine naona kama nilichelewa vile. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo siyajutii. Sasa hii kozi itakusaidia kufanya maamuzi ya namna hii ambayo hayana majuto. Ni maamuzi ambayo utajivunia. Lakini utajua siri zilizojificha ambazo zinawasaidia wengine kufanikiwa wanapojiajiri. Kuna watu ambao wamejiajiri kwa mafanikio, siri hizi zimefichwa kwa miaka mingi sana, na watu wengine kama vile hawataki wengine wajue. Mimi nimeamua kuziweka siri hizi wazi kabisa, na ninaamini wewe utakuwa mnufaika na mfaidika wa siri hizi ambazo zitakuwa na msaada mkubwa sana kwako. Lakini utakuwa na uhakika wa kujiajiri kwa mafanikio bila kufeli. Nachotaka nikuhakikishie ni kwamba kozi hii itakupa uhakika wa kufanikiwa katika ajira utakayoamua kujiajiri nayo bila kufeli. Na uhakika zaidi kwa sababu watu wengi ambao nimewafundisha wana matokeo na wana ushahidi wa kutosha kuhusiana na kanuni hizi na mafunzo haya, na yamewapatia upenyo mkubwa sana katika kujiajiri kwao. Lakini pia itakusaidia mara moja kujua hatua za kuchukua ili kujiajiri kwa haraka.
Lakini umekuwa ukijiuliza, nitaanzaje, nitafanyaje, hatua yangu ya kwanza itakuwaje, mbona mimi sina pesa, sina vitu fulani. Sasa hii kozi itakusaidia kujua hatua gani ya kwanza mara moja unatakiwa ianze, na ukianza hiyo hatua utajiajiri kwa haraka sana bila kuchelewa. Na mimi nitakuwa pamoja ili naporudi sasa kwenye module ya pili, tutaanza moja kwa moja kuangalia makosa matano ya kuepuka unapofanya maamuzi ya kujiajiri. Haya makosa usipoyajua ukayafanya, kosa moja tu katika haya matano inaweza kusababisha ukafeli kabisa kwenye ajira yako. Na mimi nisingependa wewe mmoja wa watu ambao watashindwa. Tukutane katika sehemu inayofuata ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.